Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa ambayo tumetoka kukuletea Sabra pamoja na mume wake design kama watu wengi wametafasiri kwamba wamerekodi video kwa lengo la kumpiga vijembe Queen Darleen ambaye kwa sasa hivi design kama anaonekana wamemtengatenga bwana.
Queen Darleen, okay. Hana yale mahaba yale ambayo tulikuwa tunaona kipindi ni mjamzito, sasa hivi amepungua.
Yale mahaba hayapo tena.
Kwa maana yake watu wanaamini huenda mwanaume alikuwa na shida ya kupata mtoto. Unajua zile kwamba labda alikuwa na shida ya kupata mtoto na mtoto akawa amepata kupata mtoto huku na huku, Mungu tena akajibu, huku tena akabeba mimba, akawa mjamzito na yeye pia akajifungua sasa hivi watoto, ana watoto wawili sasa hivi.
Okay.
Kwa maana yake upendo unarudi tena kwa yule mwanamke wa kwanza ambaye ni mkubwa.
Tuangalie hapo video.
Waja mmenikamia kutaka niadhirike, mkae mkitambua ubaya una mwisho wake. Ndio kwanza uso umebaki mdogo kama tunda ya ukuta.
Mkae mkitambua ubaya una mwisho wake nyie.
Oh, mtalia mtalia.
Wenzangu mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Nimekukoseni nini hamwishi kunidoboa mie, namuachia Manani Mola atanilipia mie.
Oh, mtalia zangu mtalia.
Wenzangu mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Mtamaliza mizungu roho zitakuumeni nyie, mkiniweka gizani nuru itaniangaza mie. Oh, mtalia wenzangu mtalia, taniona hivi hivi yangu yananiendea mie. Oh, mtalia wenzangu mtalia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa anajiita Philemon Imam amekuja na kusema kwamba ila wanaume ni wanafiki nyie. Umeingia sawa kwamba ndio wakome kuingilia ndoa za watu wanawake. Umeingia sawa kwamba wakome tena sana, kwa sababu kwamba yani mimi siwapendi wanaume hawa viumbe, kwa sababu kwamba unaona ogopa sana mtu anayekojua huku amesimama, ni mnafiki mno.
Mwanaume.
Kwa nini anali Isiaka eti kuonekana design kama kula alikuwa fresh, lakini huku pia anaonekana pia fresh, lakini wale wote ni wake zake, inatakiwa wote akiwa nao wote akiwa nao anatakiwa awe fresh.
Kwani yeah. Kwa wake zake angebalance. Yeah.
Akiwa na Queen Darleen act kama vile hana mwanamke mwingine, akiwa na Sabra act kama hana mwanamke.
Na ndo hivyo. Queen Darleen hayupo kabisa. Kweli. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana balance, anajaribu kubalance, lakini watu seme
Kwa hiyo sasa watu wanasema eti watu mnafiki. Hapana bwana.
lakini yeye asivyo, wanachomuita mnafiki ni kwa sababu kwa sasa hivi haonekani tena akiwa na Queen Darleen kwa muda fulani hivi, yani wana kipindi fulani hivi, miezi kadhaa hivi, siku kadhaa hawapo wote.
Huyu hapa anasema kwamba mtu asijidanganye kuolewa mke wa pili alafu akatambe, ipo siku atarudi kwa mke mkubwa. Umeingia saa kwamba anasemaje, wacha niendelee kuwa bachelor mfawidhi kuliko kuwa mke mwenza, kwa sababu kwamba da kweli na litakalo kwamba kweli kabisa na la nume lolote litakalojileta mimi kazi ni kulichuna tu mpaka likirudi kwa mke wake halina kitu. Kwa sababu kwamba da sijasahau, ila pia alikuwepo na huku ila kule yalikuwa mapenzi mapya. Kwa sababu kwamba bora aliyesema hana mke kuliko ambaye anatoa madhaifu ya mkewe kwa mwanamke mwingine, na cha ajabu anamponda huyo mkewe, kumwacha hamwachi.
Okay? Kwa mabola mwanaume anayesema kwamba mimi sina mke na kuliko yule mwanaume anayeanza kumponda ana mke lakini anaanza kumpondea mke wake, yule hajui chochote, hajui kupika, yani hataki kumwacha lakini anampondea.
Lakini cha ajabu hamuachi.
Kwa bora yule ambaye anadanganya kwamba sina mke. Okay?
Hapa mwingine anasema kwamba mama, kuchuna kunahitaji experience. Kama huna fani hiyo utakuta unachunwa wewe. Yeah.
Alafu siku hizi wanaume sio kama wale wa zamani ese.
Naona sisi tuna akili.
Sasa hivi ni yani sisi ni yani katika kikao cha mwisho ambacho tulikaa tukakubaliana wanaume wote natoa asili ya kambi tuojadili.
Unavujisha siri
Kutoa pesa sio kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Sasa hivi yani maisha yashabadilika sana sasa hivi. Watu wanataka sisi tuwe mabilionea. Watu vijana siku hizi wadogo ndio wanatangazwa kama bilionea. Sasa ukiendelea kutoa pesa leo ndio utakuwa bilionea.
Huyu hapa anasema kwamba dawa zimechuja shoga yangu, hakuna cha wanaume wanafiki wala nini. Na yule dada yetu alizidi tashtiti mno, Na mbwembwe na wahenga walishasema kuwa kutesa ni kwa zamu. Sasa hivi dada yetu kanyoka kama fimbo ya Masai, mume karudi kwa mkewe, ila jamoni, ila jamoni, kwamba mwanamke yule mwanamke Queen Darleen kanyoka
Mambo mazito sana. Nimekutesa kwa zamu. Kama fimbo ya Masai. Kokaisha, kakonda.
ila kakonda kweli.
Ya kapungua sana, lakini nilikuwa nasema labda ni kwa sababu ya kunyonyesha, nilikuwa nahisi hivyo. Lakini pia sometimes inaweza kuwa kunyonyesha afu na stress, labda unakuwa na mawazo hapa na pale nini hujui.
Mawazo
Mambo ni mengi sana kwa sababu mwanadamu ameumbiwa matatizo.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nishagasema toka kitambo tu, Isiaka hana msimamo huyo, akili na yumba, hawezi kulea nyumba mbili.
Kwa maana yake yeye anamjuaje?
Hivi Dr. Mwaka ana mke watatu hivi?
Wanne. Wanao watatu, kwa nataka ongeze wanne. Kwa hiyo maana yake yeye ana fresh na wahendo nini fresh.
Hapa alisema hata kitandani anaweza kalala nao wote watatu.
Wote, yani story nini anawapigisha story kama wana tu nini, alafu wanaenjoy maisha. Dr. Mwaka
Hivi kuna wanawake wengine unaweza ukapata ukapatana kabisa kutokana na msimamo wa mwanaume.
wa mwanaume ya ni wewe mwenyewe jinsi unavyowaweka. Sometimes kuna wazee wanaotoa chai wa chai wanakuwa na dawa, yani hawana sauti wala wanawake, wanafanya kile anachokitaka mwanaume. Yani mwanaume anakuwa amecontrol, ameweka kwenye chupa.
Kwa kikawaida ni ngumu.
Ni ngumu sana kikweli.
Wivu, wameumbiwa wivu wanawake.
Yani binadamu hata kama ni mapacha, hata kama umechukua yani pacha yani mwenzake unachukua wawili wote, lazima wivu utakuwepo tu, wanaoneana wivu vitu kama vile. Kwa hiyo bana ya mambo mimi nasema ni utaalamu kiukweli. Ukienda kichwa kichwa unaweza ukajikuta unapigwa chini unakufa.
Kwa hadi tu dawa kidogo inatakiwa.
Wazee wanatumia mpaka mizizi kuweza kuweka mambo sawa.
Huyu hapa anasema kwamba na mapenzi ya mbwembwe hivi wala hayanaga muda. Tuendelee kutazama picha tu, maana ndo kwanza mwaka tumeugawa. Huyu mwingine anasema kwamba na ukijikuta hamnazo wanakuna sijui ana maana gani, ameandika kidogo tusi. Kwa sababu kwamba sisi kina Queen Darleen tuna comment kwa shida sana. Sisi wakina Queen Darleen tuna comment kwa shida, maumivu mazito.
Kwa shida sana, maumivu mazito. Okay?
Kwa sababu kwamba kupendwa napendwa Sabra nasikia mie jamani. Huyu mwingine sasa kwamba nasemaje huyo? Kulia kupwezana upande wa pili kwani kunasemaje? Huyu mwingine sasa kwamba wa hatari, yani sijui Queen Darleen yu hali gani huko aliko. Ila kushia Bwana Mungu aniepushie, maana sina kifua.
Kwamba
Yani kama huna kifua usiingie kwenye mtara.
Ya kuna wengine tu hata kusikia tu hata kusikia tu mume wako siku hizi anachepuka, anabanana, anakufa kabisa, anakauka.
Anakufa.
Unashangaa mtu ameshanyoka kama ukuni wa Kimasai.
Kwa sababu kwamba jamani, aliye karibu na yule sukari amnyang'anye simu, anaweza ajitundike. Huyu mwingine anasema kwamba sema si ya wanawake bwana, ni wajinga sana. Yaani hapa mbaya ni huyu mwanaume. Kama alijua tangu mwanzo mkewe hana mapungufu, kilichomfanya aende akaoe mke mwingine kitu gani? Mpaka akasababisha mke akaanza kutukanwa. Kwa hiyo sasa hivi anasababisha Queen Darleen pia atukanwe. Ila sie wanawake tunafurahia. Kiufupi, hilo dume ndo baya. Anasababisha mwanamke akashifiwe. Yaani hana msimamo. Sabra mama, kaa kwa kutulia. Kesho utamkuta huyo mumeo karudi tena kwa Queen Darleen. Kwamba waja hawa hawa wanaomchamba Queen kesho atakuchamba na wewe. Watu wamefundwa.
Ushauri mzuri sana. Kaongea pointi. Mwenye matatizo ni mwanaume. Kama alikuwa anampenda mke, kwa nini asingevumilia? Kwa nini yani yeye ndo alienda hivi upendo kamia kwa Queen, huku huyu hapa kaanza kuchambwa. Unaona vitu mazito
Nasema kazi kazi iende.
hapo, mambo ni mazito.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.